Karibu katika hadithi yetu ya Shimo la Usaliti. Mtunzi wako na msimulizi naitwa Wazir Issa. Ilikuwa ni mwaka wa 1953, kipindi ambacho giza nene la ukoloni lilikuwa limetanda katika ardhi ya Tanganyika. Katika mkoa wa Ruvuma, upepo wa mabadiliko ulikuwa umeanza kuvuma, lakini ulikumbana na vizingiti vizito vya usaliti. Miaka mingi kabla ya hapo, Waingereza walikuwa wamefanikiwa kuwapokonya Wangoni uhuru wao na mamlaka yao, wakitumia mbinu chafu ya divide and rule, yaani wagawanye ili uwatawale. Katika mchezo huu wa usaliti, Waingereza walimtumia mtu mmoja aliyeitwa Tani Tatu. Walimpa madaraka na kumpandikiza mbegu ya chuki dhidi ya ndugu zake. Tani Tatu akawa kibaraka, chombo cha wakoloni cha kukandamiza harakati zozote za ukombozi kwa maslahi ya tumbo lake. Habari zilienea kuwa kijana mtanashati mwenye maneno ya busara na fimbo yake mkononi, Julius Kambarage Nyerere, alikuwa akizunguka nchi nzima kuamsha ari ya Watanganyika. Alikuwa njiani kuelekea Namtumbo akitokea Songea, akikusudia kufika hadi Tunduru. Waingereza walijawa na hofu. Walijua kama Nyerere akifika Tunduru na kuunganisha makabila mbalimbali, utawala wao ungefika ukomo. Hapo ndipo walipompa Tani Tatu amri ya kikatili: nenda Luwegu, chimba shimo refu katikati ya njia. Nyerere akipika na gari lake adumbukie humo, na wewe mwenyewe umalize maisha yake. Tani Tatu, kwa tamaa ya vyeo na hofu ya mabeberu, alikubali. Alikwenda Luwegu na kuanza kuchimba shimo lile kwa siri kubwa, akilifunika kwa majani na udongo ili liwe mtego wa kifo kwa mkombozi wa taifa. Lakini isivyokuwa bahati kwa Tani Tatu na Waingereza, mzee Mang'unyuka, mzee mwenye busara na macho ya ndani, alipata habari za njama zile. Moyo wake ulimlipuka kwa uchungu, namna gani Mwafrika mwenzetu anaweza kuchimba kaburi la Mwafrika anayepigania utu wetu? Gari la Mwalimu Nyerere lilipokuwa likikaribia, mzee Mang'unyuka alisimama katikati ya barabara kuzuia msafara. Kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka, alimsihi Nyerere, "Mwanangu Kambarage, usisonge mbele leo. Luwegu kuna mtego wa kifo, kumechimbwa shimo kubwa na mikono ya ndugu yako kwa maelekezo ya mzungu. Lala kwangu usiku wa leo, usalimike." Mwalimu Nyerere, akijua umuhimu wa hekima ya wazee, alitii. Alilala kwa mzee Mang'unyuka usiku ule, akisalimika na usaliti wa Tani Tatu. Hapo ndipo mbegu ya busara iliposhinda hila za adui aliyetaka kutumia Mwafrika kumuua Mwafrika mwenzake. Licha ya usaliti huu, Ruvuma ni mkoa ulioundwa na watu wenye nguvu, mila na kazi za asili zinazotofautiana lakini zinazokamilishana. Wangoni, Songea, hawa ni mashujaa wa vita waliotokea Afrika ya Kusini. Kazi yao ya asili ni ufugaji wa ng'ombe na uwindaji. Ni watu wenye msimamo mkali na wasiopenda kuonewa. Wanyasa, Nyasa, hawa ni watu wa maji. Kazi yao kuu ya asili ni uvuvi na utengenezaji wa mitumbwi. Ni wataalamu wa kutumia rasilimali za ziwa Nyasa kwa chakula na biashara. Wandendeule Namtumbo, hawa ni wakulima stadi wa mazao ya chakula na biashara, hasa mtama na baadaye tumbaku. Ni watu watulivu lakini wenye uchungu wa nchi yao. Wayao, Tunduru, hawa walijulikana kama wafanyabiashara wa asili na wasafiri. Walikuwa wasafirishaji wa bidhaa kati ya pwani na bara na pia ni wakulima wa mazao ya asili. Wamatengo, Mbinga, hawa ni mabingwa wa kilimo. Kutokana na mazingira yao ya milima, waligundua mfumo wa kipekee wa kilimo kuzuia mmomonyoko wa udongo, kazi ambayo wanaifanya kwa ustadi mkubwa hadi leo. Historia ya usaliti wa Tani Tatu inatukumbusha maumivu ya nyuma wakati wa vita vya Majimaji. Wajerumani waliwakamata viongozi wa harakati na kuwanyonga mashujaa wengi wa Ruvuma, kisha wakawazika kwenye kaburi la pamoja kama njia ya kuwatia hofu wananchi. Hata hivyo, kifo cha mzee Songea Mbano kilibaki kuwa alama ya ukaidi dhidi ya wenyeji. Inasemekana kuwa Wajerumani walipomvisha kamba ya kitanzi, kamba ilikuwa ikikatika yenyewe kila walipojaribu kumnyonga. Kamba ilikatika yenyewe shingoni, walionekana kumwogopa shujaa huyu. Alipowaona Wajerumani wakihangaika kwa hofu, Songea Mbano aliwatazama kwa dharau na kusema, "Enyi wabwana wadogo, mtakesha hapa mkitaka kuninyonga, hamtaweza. Kamba hizi hazinitoi roho mimi. Kama mnataka nife, nipigini risasi, maana roho yangu haitakubali kunyongwa na ninyi." Wajerumani wakiwa wamejawa na hofu na mshangao, walimpiga risasi. Hapo ndipo shujaa Songea Mbano alipoanguka, akiiacha ardhi ya Ruvuma ikiwa na damu ya ujasiri ambayo haitafutika. Mpaka leo ndipo Wajerumani walipoipa wilaya ya Songea jina lake ili kumuenzi shujaa huyo. Hadithi hii ya Tani Tatu na mzee Songea Mbano inatupa funzo la milele.
Inaumiza kuona kuwa wakati mashujaa kama Songea Mbano walikuwa tayari kufa kwa risasi badala ya kusalimu amri, watu kama Tani Tatu walikuwa tayari kuchimba shimo la kifo kwa ajili ya ndugu zake. Usaliti wa Mwafrika kwa Mwafrika mwenzake ndiyo donda ndugu linaloturudisha nyuma. Tunagawanywa kwa mikoa, tunagawanywa kwa makabila na tunakubali kutumiwa na wageni kuangamiza maono yetu wenyewe. Tani Tatu alichimba shimo kwa sababu aliona vyeo vya Waingereza ni bora kuliko uhuru wa Tanganyika. Leo hii lazima tujifunze kuwa mtego wowote unaochimbwa na ndugu yako kwa maelekezo ya adui, mwisho wake ni aibu. Tuwe kama mzee Mamunyuka, wenye utambuzi wa kuzuia usaliti kabla haujatokea. Umoja wetu kama Wangoni, Wanyasa, Wandendeule, Wayao na Wamatengo ndiyo ngao pekee dhidi ya mashimo ya kisasa tunayochimbiwa. Usikubali kuwa Tani Tatu wa kizazi hiki. Hadithi yetu imeishia hapa. Mtunzi na msimuliaji wako naitwa Wazir Issa. Asante sana.